JACKSON BENTY ni mtayarishaji wa muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania, ni mwimbaji wa muziki lakini pia ni mwalimu wa praise and worship na hivi sasa ni mchungaji. Leo tuko naye hapa LiveOnLive, anayo mambo mengi sana ya kushare na sisi. JACKSON BENTY, shalom.
Shalom, shalom.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa.
Nataka utufahamishe vitu vitatu vikubwa ambavyo hatufahamu kumuhusu JACKSON BENTY.
Sawa kabisa. Mambo ambayo labda mtazamaji hajui ni kwamba pamoja na kuimba, pamoja na kuandaa muziki kwa maana recording audio, pamoja na kuandaa muziki programming, bado pia nafanya kazi ya uchungaji. Ni mchungaji msaidizi kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima tawi la Tegeta. Ndiyo.
Okay. Good. Ulikutana vipi na Bishop Josephat Gwajima?
Nilikutana naye kupitia huduma hii kuimba. Kuna mtu alinialika wa kanisani kwake, alinialika kuimba. Alikuwa na tukio fulani hivi, kama alika waimbaji wengi sana. Sasa mimi sikuwa kwenye list ya watu ambao wamekuwa kwenye matangazo kualikwa kanisani, lakini mtu mmoja akasema njoo na wewe utafanya namna itawezekana kuimba, na mimi nikaimba. Basi kutokea hapo ndio niko mpaka sasa.
Okay. Good. Na vitu gani vikubwa ambavyo umekuwa kujifunza kutoka kwa Gwajima Bishop?
Kwa muda ambao mimi nimekaa naye nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza namna ambayo ana uwezo mkubwa sana wa kulea watu. Ana uwezo mkubwa wa kukaa na mtu kuanzia chini. Kwa mfano, mara nyingi watu wanasema watu huwa wanapenda mtu aliye tayari, ambaye tayari ana sifa. Hata hivyo kwenye ajira wao wanataka mtu mwenye uzoefu ambaye tayari alishafanya. Tunamtaka fulani mwenye uzoefu, amesoma, anaweza kufanya kitu fulani tayari moja kwa moja, sio ya kukaa muda mrefu tumfundishe. Yeye huwa anachukua mtu ambaye hawezi, hajui, anamfundisha, alafu anampa kazi ya kufanya. Unafanya huku unaendelea kujifunza. Maana yake anakuthamini kuanzia kwenye hali yako ya chini ya kuwa huwezi, anakuwezesha yale maarifa unayohitaji hata kwenye muziki. Unajua mambo ya kiroho ya kimuziki, huwa tunasema mtu anaimba kutangaza kampuni mpya ya simu ni tofauti anaimba nyimbo za Injili, anaongoza watu sifa kanisani. Huyu anaongoza watu kanisani, anaimba, anamwimbia Mungu roho ili aguse pia roho za watu. Maana yake anahitaji pia kuwa na maarifa ya kiroho. Kuna namna fulani kiroho inabidi akae, atengenezwe. Utengenezaji wa watu anaofanya Askofu Gwajima kwangu ni baba yangu. Namna anavyokutengeneza, hata kiamua kuja kufanya kazi nyingine kiroho unakuwa umekaa sawa. Ana kifurushi kikubwa cha mambo mengi sana, na hekima inayotosha kwenye muziki, na hekima inatosha kwenye biashara, na maarifa yanatosha chochote unataka kufanya yapo, ila inategemea wewe unaonaje, umeenda kuchukua au bado unafikiri unajua. Hata Yesu kuna wakati mwingine aliwasaidia watu, alikuwa anaponya watu ambao wana haja kuponywa. Kuna wakati mwingine aliwaacha. Lakini kwa mimi nimejifunza na nafikiri nimejifunza kuhitaji kujifunza. Bado nahitaji kujifunza. Ndio.
Makosa matano makubwa ambayo wanaoongoza praise and worship makanisani wanayafanya kutokana na vile ambavyo umekuwa ukifundisha na kuzunguka sehemu mbalimbali na kujifunza, ni makosa gani makubwa matano ambayo praise and worship leaders wanayafanya?
Sawa, ni vizuri kuongelea makosa, lakini pia ni tuanzie kwamba huwa wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi ya thamani, na kwenye kila kazi unayofanya huwa kuna changamoto ya ambayo inatokana kutokujua. Makosa ambayo ni rahisi kuyafanya, kosa la kwanza ni rahisi kulifanya ni kuimba mbele ya watu kama vile unajua nao wanajua wanachotakiwa kuimba. Unatakiwa kujua kwamba washirika, ama kama unaandaa tamasha uwanjani, labda Kawe au uwanja Benjamin Mkapa, wale ulioalika kuja kuimba wenyewe huwa hawaji kwenye mazoezi. Kwa hiyo kama utataka muimbe pamoja, usiwachukulie kama wanaojua kila kitu. Wao kwenye mazoezi hawakuja. Inawezekana umejiandaa kwa mazoezi miezi miwili, mitatu, minne, wao hawakuwepo. Kwa hiyo kama kuna kitu ungetaka na wenyewe washiriki kufanya, uwe kwanza umebeba picha kwamba huwa hawaji kwenye mazoezi, halafu tafute namna ya kufanya ili waimbe pamoja na wewe.
Jambo lingine la kukumbuka ambalo ukiliacha inakuwa ni kama kakosa fulani, ni kwenda ukidhani ni sanaa tu, kwamba uhitaji kuchaji. Ndio, hiyo huduma ina vitu kama vitatu pamoja. Ina uongozi ndani kwa sababu unaongoza watu kuimba, lakini pia ina mambo ya kiroho na ndani na muziki. Sasa unaweza kwenda ukafanya bila kujicheki kwenye mambo ya kiroho, ukajichaji vizuri, kuna mahali utapwaya kuifanya kama burudani. Ina burudani, lakini ukiegemea kwenye burudani tu utakosa kipande kingine cha kiroho. Jambo lingine ambalo inaweza kuwa kama makosa hasa kwa wale pia labda inahusiana kama ni ile la kwanza, ni ile kufika mahali kuimba ama kupiga kufanya kwa sababu unajua, kwa sababu unaweza, kwa kufanya nimefanya kwenye kiwango ninachoweza. Kuna wakati inabidi urudi kwenye kiwango cha watu unawapeleka. Yakobo alisema, alimwambia, alimjibu, ilikuwa ni Esau, alikuwa anakutana na Esau, akamwambia basi twende haraka haraka tuwahi tufike, yani ongeza kasi, mnaweza mkafika tu mapema. Kuna mahali huwezi kuwapeleka watu haraka kwa sababu ya uwezo wao. Akasema hapana, kundi nilionalo sio la vijana tu. Sasa kwenye timu nao waita watu kuja kuimba ama kwenye tukio lako, usifanye tu kwa uwezo wako sababu unajua. Ukifanya kwa sababu unajua, utaanzia juu, utaanzia mahali ambako sio level ya wapokeaji. Utaleta chakula ambacho sio level ya walaji. Kosa lingine inaweza kufanyika ni kwenda mbele ukifikiri inawezekana kwenda bila kuwa na kiongozi nyuma. Huwa kuna makosa ya wanamuziki kutaka kuwa juu bila kuwa na mtu mwingine juu. Yeye angependa tu awe on top, asiwe na mwingine anayemsikiliza. Hilo ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana kwa sababu ili wewe uende mahali, maana yake unataka kuniambia ulishafanya utafiti, una mambo yanayotosha kabisa kuhusu ukuaji wako, ulaji wako, maarifa, na kila unachohitaji wewe kuwapeleka watu unacho. Kwa kawaida Yesu alisema mmepewa bure alafu toeni bure. Lazima uko na mahali ambako unapewa halafu utoe. Sasa ukikataa, kama hutaki kuwa na mtu juu, maana yake unataka wewe uwe unapewa na Mungu moja kwa moja kila kitu, ambayo wakati mwingine tunaposema Mungu atakusaidia kila kitu, haimaanishi upuuzie watu.